Mtazamaji, karibu katika tamasha la pili la Buhaya, ambapo tamasha la kwanza lilifanyika Oktoba mwaka 2023.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kufanya kazi na makabila yote nchini kuhakikisha mila, tamaduni na desturi zinalindwa ili zisipotee. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo jijini Dar es Salaam katika tamasha la utamaduni la Buhaya.
Tanzania kutoka mikoa yote kutumia tamaduni zao kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kuchochea maendeleo ya taifa letu. La kwanza, kupitia tamasha hili la Buhaya, ninawaasa wazazi, jamii na madhehebu ya dini kuendeleza kuhimiza utunzaji wa maadili na kuzingatia mila na desturi ili kuepuka mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu na jamii nzima kwa ujumla. Na hivyo Watanzania wote tuendelee kuheshimu na kuenzi tamaduni zetu na hasa zile zilizo nzuri kwa njia ya kuimarisha umoja, mshikamano na maendeleo, lakini maendeleo hayo pia yawe ya kiuchumi.
Tangu serikali ya awamu ya sita, kwa kweli tunapiga hatua ambazo lazima mwambie Mama Samia kwamba tunazitambua na tumpigie makofi. Kwa hiyo tunapokutana hapa, kule kwetu sio kwamba mambo yamesimama. Kule kwetu mambo yanakwenda kasi, na ndio maana tumeletewa mlezi mwingine Mama Hajat Fatma kutusaidia. Lakini kwa umri wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, uniruhusu kusema kwamba mtoto asiyelia hawezi kupata maziwa. Kwa hiyo sisi hapa tukaona kwamba mkuu wetu ameanzisha kampeni inaitwa Ijuka Omuka. Ijuka wapi? Mulio mwabiulilebyo. Sasa ametufuata huku sisi tuliopotelea Dar es Salaam, inaitwa diaspora. Sisi nguvu yetu ni ziwa letu, nguvu yetu ni ardhi zetu, nguvu zetu ni mifugo yetu, kwa sababu viwanda tunavyoweza kuvivuta sisi ni vile ambavyo vimejikita katika rasilimali zetu. Hatuwezi kushindana na wale ambao wako karibu na bandari na kadhalika. Lakini hayo yote atayainisha Dr. Rutechura. Mimi niseme kwamba baada ya hapa, Buhaya Festival ni taasisi. Taasisi hii imesajiliwa na taasisi hii inatafuta ninyi wadhamini wa tamasha hili kujiunga nayo. Haimbagui mtu yeyote, ili mradi unalipa nini kiingilio kwa kanuni zitakazowekwa.
Tumeweka nguvu kubwa sana katika kujenga kongani za vijana. Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo tumeanza kutekeleza kwa vitendo sera ya vijana, lakini pia kutekeleza mkakati wa vijana. Tunavyo viwanda, tunazo karakana kubwa za useremala kufanya shughuli za welding, utengenezaji wa aluminium work, tuna viwanda vya chaki, mbolea na kadhalika. Miradi hii yote ya vijana ni mikubwa na ya kupigiwa mfano. Utakapokuja Kagera, miongoni mwa miradi ya maendeleo utakayotembelea Mheshimiwa Waziri Mkuu ni pamoja na kongani hizi za vijana. Tunaomba kuungwa mkono vijana wetu wasikate tamaa.
Tukiwa na matamasha kama haya ni fursa nzuri kwa sisi ambao tumezaliwa na tumekulia Dar es Salaam kuweza kupata ile nafasi ya kujumuika na watu wa mkoa wetu na kuweza kuelewa kiundani zaidi utamaduni wetu. Na nadhani hii ni ya pili. Kwa hiyo hata mwaka jana nilishiriki, niliona ni jambo zuri sana na nimefurahi kuona kwamba wameweza kuendeleza na mwaka huu imekuwa kubwa zaidi. Na kama nilivyosema ni fursa nzuri sana kwa vijana, hasa hawa ambao hawawezi kupata nafasi ya kutembelea manyumbani kwao mara kwa mara, kwa sababu Dar es Salaam na Bukoba ni mbali kidogo.
Kuna kitu kizuri katika maisha na chenye thamani kubwa kama kupafahamu nyumbani kwenu, kufahamu asili yako, kujua tamaduni zenu, kujua asili yako, tamaduni zako, mila zako ni vitu vya msingi sana. Sasa unakuta kwa ulimwengu wa sasa hivi watu wengi wanakosa hivi vitu, kitu ambacho kinapelekea unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo viko tofauti na mila na tamaduni zako, unaonekana ni kituko. Kwa hiyo ni muhimu sana ili kuweza kujua umetoka wapi na ni vitu gani vya msingi vinavyoendana na kule ulikotoka kwenye asili yako.
Wakola.
Shemera, shemera, shemera mwana mwana, shemera karomango.
Hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya YouTube. Usisahau kufollow Mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo _TZ, pia SpotiLeo. Mwandaaji ni Abdallah Said, mimi Ismail Kawambwa. TSN ni zaidi ya habari.